Yaani nisiwaambie kitu kwamba nawazuga. Matokeo ya mchezo wa Yanga na JKT leo tarehe 16 ninayo, yaani ninayo na ya uhakika na sio ya kubahatisha wala ya kuungaunga wala sio ya kujifanyisha wala sio yani ni matokeo ya ili mradi matokeo ninayo, naruka nayo nadunda nayo. Si wanacheza leo tarehe 16 mwezi wa 5 2026. Sasa niwaambie kitu kimoja hivi, zingatia kodi. Kodi nafikiri jana nimeweka mabadiliko ya utabiri ambayo tarehe 16 nikaweka mabadiliko. Sasa mabadiliko hakuna. Ile video kama uliisikiliza vizuri kwa umakini, kodi ndo zile zile. Kama uliisikiliza kwa umakini, kodi ni zile zile, ila kama hujasikiliza kwa umakini, ngoja nikupe kodi shortcut hii. Sitaki hata hii ifike hata dakika 3 hii video, yaani nataka tu dakika chache tu, yaani tatu sitaki zifike. Zikifika naona itakuwa ndo mwisho wa hizo tatu. Sasa chukua kodi, chukua kodi, beba kodi hizi, ondoka nazo, ruka nazo, sepa nazo. Kamchezo. Naam. Usipinge, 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 ruka nazo, dunda nazo, na masiku ndo haya, ndo leo. Yaani mimi ninachokuomba kitu kimoja tu, chukua tu hii hapa ambayo itakufaa, hii hapa ruka nayo itakufaa. Unachotakiwa kuzingatia ni kwamba mchezo ni kama nilivyokuelekeza jana, labda tu kwa mtu ambaye hajaelewa nimtajie tu kitu ambacho kitakuwa simple, ambacho kitamfanya aelewe, yani simple sana. Yaani kama hujaelewa labda tu nikutajie, labda maana wengine wanapenda watajie moja kwa moja kwamba goli ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, 8, ni 9, ni 10, ni 20, 30, 40, yaani utaje moja kwa moja, lakini lazima kidogo na wewe ukaangalie namna mzunguko utakavyokuwa, kwa sababu mzunguko ukiugundua, yani ule mzunguko nikikusimulia mzunguko japo kwa uchache, inakupa picha, inakupa picha nikikusimulia mzunguko kidogo, ndio maana huwa nakupa mzunguko kidogo. Sasa wewe beba, chukua hii hapa, ruka nayo, sepa nayo, chukua hii, ruka nayo, sepa nayo, chukua video hii hapa ambayo nimekuwekea na kuthibitishia mabadiliko hakuna, mabadiliko hakuna, mechi ninayo mkononi, mabadiliko hakuna. Wewe zingatia kodi zile zile tu nilizokupa jana. Kama ingekuwa kuna mabadiliko basi ningekuambia. Kama kinyume na hivyo, labda nikuambie tu kwamba kama ni goli 4 ni goli ngapi, ni goli ngapi, lakini bado patakuwa hapana nani. Mzunguko ule ukiusikiza kwa makini, video ile isikize kwa umakini, ndio ambayo itakuwa kujenga, itakujenga, itakuonyesha, itakuelekeza, itakufanulia. Japo kuwa nataka nikupe tu matokeo, nikutajie ni ngapi kwa ngapi, alafu mwisho wa siku wewe utaelewa. Lakini kama utapenda kujua zaidi, itabidi uifungue ile video ili ujiridhishe. Ila kama uko tayari na kuridhika na hiki ambacho tunakitamka, basi nikutamkie. Lakini kama bado patakuwa kuna maswali, itakuwa haina haja kukutamkia. Ila kwa ufupi ni hivi. Yaani leo ni mbilinge mbilinge, leo ni mbilinge mbilinge, furaha upande mmoja, huzuni upande mwingine. Kama unavyojua leo 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yaani mtu kunielewa itakuwa kazi sana. Go! 1, go! 2, go! 3. Upande upi sasa? Go! Sio go, yani ondoka. Sasa mchezo ni kwamba ungependa iwe suluhu, ungependa iwe nini? Wewe unachopenda wewe sio kinachotokea. Najua wengi wanapenda leo na ninavyodhani sivyo. Kwa hiyo mimi nimekuletea video hii sio kwa ajili ya maana nyingine, nimekuja kukusisitizia kwamba mchezo wa leo hakuna mabadiliko, utabiri ni ule ule.
Hakuna mabadiliko ya utabiri wala hakuna mabadiliko ya ushindi. Zaidi tu ni kwamba chukua goli kadhaa weka huku, goli kadhaa weka huku, na goli kadhaa ukiweka huku na zingine ukiweka huku, inakuja vipi? Unajua wewe unaangalia tu kwamba nilisema semaje kule, goli hizi unaweka huku, zingine unaweka huku. Yaani cha kuzingatia wewe zingatia tu kama nilisema goli ngapi huku, goli ngapi huku, basi ndio hivyo. Mimi labda nikupe tu ndondondo si chululu, nikupe tu ndondondo si chululu kwamba haba na haba hujaza kibaba, tutakutana tena. Umeelewa point? Hujaelewa point? Tutakutana baada ya mchezo kuisha. Asante sana. Ngwengele ngwengele, dabi dabi, hobo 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 hobo. Kuna watakao hobogwa na kusokombezwa ngohobo ngohobo, watakuwa hawana ujanja, lakini namefurahi sana kuona kwamba nisifu.